Hii ni hatari kwa hichi ambacho amekifanya Zari the Boss Lady, na ni kitu ambacho pengine kimewashangaza watu wengi kwa sababu hawakutegemea kwamba Zari anaweza akawa ameparticipate au amehusika kwa asilimia kadhaa kwenye hili swala ambalo lilikuwa limetokea siku za hivi karibuni. Zari ni mtu ambaye mapenzi kwake ni priority kwa sababu mara zote hata kiachika huwa anarudi chapu au anamchukua kijana yoyote ambaye pengine yuko smart na hisi atamfit size na kuwa naye kwenye mahusiano. Siku za hivi karibuni tuliweza kuona video mbalimbali ambazo zilikuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Snapchat, ambapo tulimuona ndugu yetu Baltasar Ebang Engonga akiwa na wanawake almost 400, ambapo miongoni mwa hao kulikuwepo na ndugu zake na watu wa karibu na viongozi mbalimbali huko Guinea. Sasa bandugu, kitu ambacho inabidi uelewe ni Zari amehusikaje na kwa nini Zari nimemtaja kwenye issue kama hii. Sasa nikuombe kwa wewe ambaye huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kabisa, basi chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii hapa, basi chini ya video hii hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Kwenye maisha wanasema ng'ombe hazeeki maini, lakini kuna kauli nyingine ambayo inasema mapenzi hayana umri. Basi hii inaakisi au inatudirect moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady kutuaminisha kwamba kweli mapenzi hayana umri wala hayana wakati. Zari the Boss Lady ameweza kutamka na kuandika hichi ambacho pengine wakati huu naenda kukusomea uweze kuelewa ni maneno gani ambayo Zari the Boss Lady alikuwa ameandika. Lakini ni kuombe kwa sababu kuna ushahidi mbalimbali ambao pengine nitakuletea hapa hautauelewa. Kwa hiyo ni kuombe make sure unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii. Narudia tena, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Zari the Boss Lady aliweza kuwa aliandika kwa Kiingereza and then aliandika kwa Kiingereza, so nitakusomea kwa Kiingereza alafu nitakufafanulia kwa Kiswahili ni kitu gani ambacho alikuwa amemaanisha au ni kitu gani ambacho alikuwa anakidirect Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni Zari the Boss Lady alisemwa vibaya sana na meneja wake wa zamani na kudai kwamba sasa hivi amechuja au amefubaa, kwa hiyo anazidiwa muonekano, lakini pia kimauzo, special appearance na vitu vingine anazidiwa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo sielewi kwa nini anashindwa kukaa kimya na anaendelea kuamsha haya ambayo pengine yalikuwa yamelala kwa muda mrefu. Hamisa Mobetto naye pia alikuja kuzungumza ya kwake, lakini mwisho wa siku yaliweza kuisha. Sasa lengo langu nilikuwa ni kuelekeze swala zima la amehusika vipi kwenye sakata hili zima ambalo limejitokeza siku za hivi karibuni. Nikuombe kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, lakini pia make sure una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates na habari zangu ambazo kila siku nitakuwa nakuletea hapa hapa. Zari the Boss Lady aliweza kuandika maneno haya hapa kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Nadhani nikizungumza Snapchat pengine ndugu zangu wa Tanzania huwa hamnielewi. Kule SA South Africa mara nyingi huwa wanatumia Snapchat kama sisi ambavyo tunatumia TikTok huku Bongo. So ni vitu kama hivi. Aliandika, "The only difference between your man and mine and the Equatorial Guinea guys is that ours have not been coached and does it record themselves, but this shrieks, shimpressures and all this the same." Akiwa anamaanisha kwamba utofauti kati ya mwanaume wangu na mwanaume wako na mwanaume wa Equatorial Guinea, namzungumzia Baltasar, alikuwa anamzungumzia hapa, ni kwamba huyu wa I mean, wanaume wetu au wanaume wa huku Afrika, I mean, wa huku kwetu Waswahili huwa wanafanya na hawajirekodi, lakini wapo sawa tu na huyu Baltasar Ebang Engonga. Nini maoni yako sehemu ya comment section, make sure una drop comment yako. Hichi kitu ambacho amekizungumza Zari kwamba wanaume wa Waswahili ni sawa na huyu jamaa. Kama ni sahihi basi make sure una drop comment yako, lakini pia kama ameenda wrong make sure una drop comment yako ili twende sawa. Nikuombe kama hujasubscribe make sure umesubscribe na kupenda. Naitwa Aranaizo, bye bye na siku njema sana, bye ndugu yangu.